Bana ni aje, kama ilivyo ada, tuko katika maandalizi ya msimu mpya. 7 Media tunaingia kitaa kuzungumza na wadau wa soka, tujue mawili matatu, wanajiandaaje kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Na leo niko na shabiki wa Simba Sports Club Mandala, Mandala wa Simba. Eh bana, ni aje?
Naambia ndugu yangu, mambo yanaenda, mishemishe zinaondoka mjini.
Shughuli zinaenda? Nasikia Mohamed Hussein bwana legend ujue.
Zimbwe Avozi wa kijani, Zimbwe kijani, njano, Zimbwe.
Sasa mpira si pesa.
Da! Hivi viongozi wa Simba wanafikiria nini kuhusu sisi mashabiki? Yaani wanawaza nini kuhusu hisia zetu sisi labda? Unajua mimi nawaza juu iko kitu. Sawa. Shida sio Zimbwe kwenda Yanga, tutaumia, moyo utatuuma. Kama anaondoka Zimbwe, noma, kwa nini aondoke na yeye? Unajua Simba msimu huu uliopita kuna Zimbwe kuna Noma. Zimbwe akipata dharura, Noma anacheza na fiti kwenye mfumo. Tunaona tayari namba 3 wawili ambao wote wapo katika mfumo mmoja. Hata kama Zimbwe hayupo, Noma ana perform. Leo hii Noma tayari kashapewa thank you. Haya, Zimbwe aende Yanga. Namba 3 tunamtafuta mpya tena aje. Tuombe tena dua aingie kwenye mfumo. Maana unajua mchezaji akija mpya kuna mawili, aingie kwenye mfumo hawa asiingie kwenye mfumo.
Hawa Simba.
Kwa hiyo tunaanza tena kuomba dua. Tumekubaliana tunatengeneza timu. Tunatengeneza timu, msimu unaisha, senki wachezaji zaidi ya 8 wanapewa senki wanaondoka kama mvua. Ukiangalia Simba msimu uliopita, Simba sio mbovu, timu yenye quality nzuri. Na tumecheza finali ya CAF. Shida ya Simba ni mbele tu, namba 9 wa maana tumpata na score magoli muda wote. Leo hii tunaona wachezaji wengi wanaondoka Simba. Ngoma kiungo katikati ambao ukimwangalia msimu uliopita ndio timu yenye kiungo bora Simba Sports Club kati ya Ngoma na Kagoma. Ukiangalia defense ya Simba japo ina shida lakini sio shida kubwa. Lakini angalia sehemu ambayo inabomolewa ya Simba, upande wa kiungo katikati pamoja na upande wa defense, ambayo sehemu yenye shida mpaka sasa hivi hatujamuona mchezaji wote kufanya nini? Kuondoka. Napoongelea sehemu yenye shida namba 9.
Sawa. Kwa hiyo kwa maoni yako wewe kama shabiki hutamani kumuona Zimbwe Junior anaenda Yanga wala anaenda timu yote tofauti, abakie pale pale Msimbazi?
Nini swali lako limenichanganya?
Nakwambia wewe kama shabiki, matamanio yako ni kumuona Zimbwe akiendelea kuvaa uzi wa Simba Sports Club.
Mimi binafsi nataka Zimbwe abaki Simba kwa sababu ukiangalia ukitoa tu uzoefu au ukitoa muda mrefu aliocheza, kwa sababu Zimbwe tayari kasha click, tayari mchezaji mzoefu ndani ya Simba namba 3. Si ndio? Na kwa nini nasema kama Zimbwe shida sio dhambi Zimbwe kuondoka? Zimbwe angeondoka Noma angebaki tayari namba 3 mwingine tayari kashaingia kwenye mfumo ambao ni Noma. Wanapondoka wote kwa pamoja inamaanisha tunaleta namba 3 mwingine ambaye ingie tena kwenye mfumo. Kuna mawili tunaomba dua kwamba aingie anaokuja au asiingie. Hii Simba tumekubaliana tunaitengeneza, lakini leo hii tunaona kama vile Simba inatengenezwa na kubomolewa, inatengenezwa na kubomolewa. Sio jambo zuri. Kama timu tunaitengeneza, tuangalie sehemu yenye shida tubomoe. Sehemu yenye shida namba 9. Leo hii namba 9 mpaka sasa hivi bado sijaona Ateba kuambiwa thank you. Sikuona mishemishe za kutafuta namba 9. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, si kama mimi kama shabiki wa Simba nashangaa uongozi umeamua tu kutulia. Ahmed Ally kaniambia tutulie, tunywe juisi tunakunywa. Ahmed Ally katuambia tutulie, anakuja mchezaji huyo akitua maji anafika hadi Morogoro. Haya, sisi tunasubiria maji afike hadi Morogoro. Msimu uliopita alituambia kwamba anakuja steka refu kuliko goli, kija wa matokeo yake ngoja ngoja, matokeo yake steka kijeba.
Ila wasi mmeziona lakini. Bwana.
Steka mrefu kuliko goli. Ikija wa steka anakuja kijeba. Sasa hivi anajiuliza steka mrefu kuliko goli nani? Ngoma. Maana Ngoma ndo mrefu kuliko goli. Baba mtaalamu kaja.
Bwana, sasa leo asubuhi msemaji kasema mashabiki wa Simba msio na wasiwasi, kwa maana ya kwamba katika hotuba ya mwekezaji Mohamed Dewji amesema kwamba msimu huu ameweka hela ya kusajili, na sio hela tu ya usajili, hela ya kusajili ya kutosha kuhakikisha kwamba wanakuja wachezaji wenye ubora quality kwa ajili ya Simba. Wewe kwa hiyo nyie kama mashabiki hamkutakiwa kuwa na wasiwasi, bali muwaamini viongozi wawafanyie usajili huo.
Sisi tunamwamini tajiri, sio kiongozi. Sisi Simba tunamwamini tajiri. Na mimi nakwambia shabiki wa Simba tuna imani na tajiri wetu sisi Mo Dewji. Na tajiri pia asemwi, yule tajiri. Unajua Mo kaeka mtego, nyinyi mnashindwa kuelewa. Watu wengi wanashindwa kuelewa mtego. Mo kathibitisha kaeka bilioni 87, si ndio? Bilioni 87 ndani ya misimu mingapi? 8. Ambayo ndani ya misimu 8 tukigawanya bilioni 87 mara mbili, tukigawanya kwa mbili unapata bilioni 4, bilioni 43.5. Bilioni 43.5 mara ngapi? Mara mbili. Tafsiri yake ni nini? Hii elimu sasa na hapa muelewe. Tafsiri yake inakuja hivi.
Tunaongelea mafanikio ya Simba kiujumla ndani ya misimu minane. Lakini misimu minane hii inatawala mbili tofauti. Ina minne ya kwanza na minne ya pili. Tuongelee milioni 43.5 ya awamu ya kwanza, ambayo awamu ya kwanza mtawala mkubwa alikuwa Hans Poppe pamoja na Mo Dewji. Mafanikio yake timu imepata mafanikio gani? Hii bilioni 43.5 ya awamu ya kwanza imeitoa Simba nafasi ya 80 mpaka nafasi ya 10 Afrika. Hii bilioni ya kina Hans Poppe pamoja na Mo ya awamu ya kwanza imechukua vikombe vya ligi vingapi? Vinne. Hii bilioni 43 imechukua vikombe vya shirikisho vingapi? Hii bilioni 43 ya kina Hans Poppe imechukua ngao ya jamii ngapi? Tatu. Imetoka timu robo finali ngapi zimecheza klabu bingwa? Tatu. Hayo ndo mafanikio ya bilioni 3 ya ngapi? Ya kwanza. Hii bilioni 43 ya awamu ya pili ya kina Mangungu tuidiscuss nayo ina mafanikio gani ya Simba? Hii bilioni 43 ya kina Mangungu haijachukua kombe lolote, sio la ligi wala sio FA. Nadanganya. Hii bilioni 3 ya awamu ya pili inaanga jamii moja, robo finali mbili, finali ya kafu moja.
Ngao ya jamii moja.
Je, tukiwa katika mizani 43 gani ambayo imeleta mafanikio ndani ya Simba Sports? Kumbuka hii 43 kina Mangungu imetoa Simba nafasi ya 5 kwenda ngapi? Ya 10. Nafasi ya 5 kwenda ya 10. Nafasi ngapi mbele? 5. Hii bilioni 3 ya kina Hans Poppe imetoa timu nafasi ya 80 mpaka nafasi ya 10. Kuna nafasi 70 Simba imepita. Umeona mafanikio naokupa? Na ndio hapo tunakuja kugundua baadhi ya mashabiki sisi wa Simba tunataka uongozi utoke. Kama kweli inathibitika Mo Dewji kaweka milioni 87, bilioni 87, kama kweli Mo kaweka, wale viongozi wa Simba hawana haki ya kukaa pale kuongoza Simba. Hawana haki. Kama kweli tajiri kaweka hela hiyo, wale viongozi wa Simba hawana haki ya kukaa. Na kama uongo waje mbele tuthibitishwe ni uongo, tajiri hajaweka. Kama tajiri kadanganya, ndio maana nakwambia huu mtego, tajiri kaongea mtego. Kama uongo tajiri hajaweka hii hela, waje wathibitishe mbele kwamba hela haijawekwa. Na kama kweli wameweka hii hela, hii kama kweli hela imewekwa hii, hawana haki ya kukaa pale kwa sababu hela imetumiwa tofauti na mazingira, kwa sababu watu hawaelewi viongozi hawa. Hawa viongozi wa Simba hawa machawa wanatupa mzigo kwa tajiri, wanakwambia tajiri hatoi hela. Ili wafiche madhambi ya viongozi. Wanakwambia tajiri hatoi hela. Wanakwambia tajiri hatembei na timu. Kazi ya tajiri unaijua. Na ndio maana Mo kaja kusema mimi kazi yangu nishaifanya, nishatoa bilioni ngapi? 87. Kwa hiyo kwa nini Simba ipati mafanikio? Mafanikio ya timu ni kuchukua vikombe. Yaani mafanikio ya timu kubwa ni kuchukua vikombe. Swali linakuja, kwa nini timu haipati mafanikio kama tajiri anatoa hela? Kwa hiyo swali naenda kumuuliza mwenyekiti wa Simba ambao ni Mangungu. Tajiri katoa hela, kwa nini timu haipati mafanikio? Sasa yeye Mangungu ndo aje akatae. Muongo, bosi hatoi hela. Na ndio maana timu haifanyi mafanikio. Kama inathibitika bosi kwani anatoa hela, Mangungu ana maswali ya kutujibu, kwa nini timu haifanyi vizuri kwa hela imetoka?
Sawa. Kutokana na huku kutofikia mafanikio, mimi naamini kwamba mtu wa kwanza kumuuma ni mwekezaji mwenyewe aliyotoa hiyo hela. Huyo ndo mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni shabiki. Lakini mwekezaji wa Simba Sports Club ni shabiki, lakini pia ni mwekezaji wa hiyo timu. Kwa maana kwamba ana haki ya kuumia kwa yeye timu yake kutopata mafanikio kwa kukwamishwa na watu waliokuwepo kwenye klabu hiyo. Sasa kwa nini asiseme kwamba kuna mikwamisho ama kuna tatizo ndani ya uongozi wa Simba? Asiweke wazi ili ijulikane. Yumkini kauli yake yeye inaweza ikawa na nguvu kuliko hata mashabiki ambao nyinyi hapa ambao mnaongea mtaani. Kwa nini asiweke wazi?
Shabiki yule tajiri pia ni binadamu, pia ni shabiki. Huwezi jua kitu gani kinachomkwamisha kuja kuongea. Lakini zile kauli tu za kusema kwamba nimeweka bilioni 37 sio kama sitoi hela, hela natoa. Tayari ni jibu tosha. Yaani kama una akili ushapata jibu. Nakuuliza wewe mwandishi, Simba imefanya vizuri misimu minne? Nikuulize swali rahisi. Kwa unavyojua mpira, Simba imefanya vizuri ndani ya misimu minne?
Hapana.
Hapana. Kama tajiri kathibitika, katoa hela. Katoa nini? Hela. Kwa sababu ili uelewe swali langu, Mo kazi yake ni kutoa hela, sio kutembea na timu. Yule sio kocha wala sio mchezaji. Ili kuja kugundua kuna vitu wanavyovifanya wanampa bosi lawama ambazo hazimuhusu. Oh, tajiri anatelekeza timu, atembei na timu. Mo kazi yake sio kutembea na timu, kazi ya Mo ni kutoa nini? Hela. Kazi ya kutembea na timu ni ya Mangungu kama unavyoona Yanga. Haribu GSM atembei na timu, wanaotembea na timu nani? Engineer Hersi.
Yeye anasimamia hela za Ghalib. Kwa hiyo Mangungu na jopo lake ndio itakuwa asimamia hela za nani, za Mo, atembee na timu, hakikisha timu inafanya nini? Inafikia malengo kuchukua vikombe. Timu kubwa kama Simba, malengo makubwa ya Simba ni kuchukua vikombe. Tusianze kudanganyana eti sasa hivi maana watu washaanza propaganda. Oh, mkimsikiliza tajiri utamuelewa. Malengo ya Simba haya kimataifa. Simba haipo kwa ajili ya kimataifa tu. Simba malengo ya kubwa ya timu kubwa ni kuchukua ubingwa. Hata Barcelona lengo lake kubwa ni kuchukua ubingwa wa nchi. Ndio maana timu, shindano la kwanza linalocheza timu ni ligi kuu. Usikimbilie kichaka eti oh, mafanikio yetu tulika bingwa sisi tumecheza. No. Timu lengo kubwa ni kuchukua vikombe, ndio. Kwa hiyo ndani ya misimu minne tusijifariji eti Simba tumefanikiwa. Misimu minne Simba tumefeli. Kucheza fainali, kucheza robo fainali, maisha yote mimi nasemaga hizi ni hatua. Simba imepiga hatua kubwa. Labda waelewe tofauti wa mafanikio na hatua. Mafanikio ni kukupata kitu ambacho unachoshindania, si ndio? Kwa hiyo Simba tumeshindania shirikisho hii kafu, si ndio? Hatujafanikiwa kulichukua, ila tumepiga hatua kubwa, tumecheza hadi fainali. Tumeshindania ligi kuu, hatujafikia mafanikio ile tumepigania, tumecheza hatua za mwisho, lakini hatukufanikiwa, si ndio? Simba misimu minne hatujafanikiwa, hatujachukua kombe lolote. Kwa hiyo kweli uliokuwepo, Simba haijafanikiwa. Simba tumepiga tu hatua kubwa, tumefika nafasi ya 5 Afrika, si ndio? Tumecheza robo finali ya kafu. Hizo ni hatua tulizopiga ni kubwa, lakini sio mafanikio. Mafanikio ya timu ni kutoa vikombe. Hivi vitu lazima watu wavielewe. Kwa hiyo tusitafute kichaka cha kujificha eti oh, Simba sio malengo yetu hayo. Tajiri msimazeshe maneno. Tajiri hajamaanisha kwamba eti kuchukua kucheza klabu bingwa ndo malengo ya timu. Malengo ya timu ni kuchukua vikombe. Tunaelewana vizuri? Yani malengo ya timu ni kuchukua nini? Kikombe cha ligi kuu, kikombe chote tunachoshiriki. Kama hatujachukua, tunaangalia hatua tuliofikia. Tumefikia hatua kubwa, tunasema tumepiga hatua kubwa. Sio kama tumechukua malengo, tumefikia nini? Malengo.
Sawa. Siku chache zilizopita baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club na wanachama waliitisha press na ikiwa miongoni mwa ajenda ya hiyo press walisema kwamba viongozi wa Simba wajiuzulu, la sivyo hawatokwenda uwanjani, hawatonunua jezi za msimu mpya. Wewe unaunga mkono?
Na mimi nilikuwepo kwa kwenye kikao.
Ulikuwepo?
Wewe kuniona nimekula tinted pale.
Sikukuona.
Ah, wewe unasemaje? Mimi ndo mfunguzi wa kikao. Nipo pale mbele.
Sawa, msimamo wenu bado upo vile vile?
Sisi hey, I need revolution of Simba Sports Club. Tunahitaji mabadiliko ya Simba. Yaani vitu hatufichi, Simba iko sawa kwenye upande wa utawala. Sisi tunachopigania tunataka mabadiliko ya Simba. Yaani kiufupi tunataka mwenyekiti mpya. Yaani ndio kiufupi. Watu wanaotawala Simba sio sahihi. Haiwezekani misimu minne mfululizo tunamaliza hatujachukua kombe lolote afu mtuaminishe tumefanikiwa. Sisi tunataka mabadiliko. Umeelewa vizuri? Tajiri ongea kitu kizuri sana. Kachanganywa kwamba hela yeye anatoa na tunataka watujibu hela zinaenda wapi. Kama tajiri anatoa hela afu mafanikio ya timu hakuna. Wait, yani ni sababu gani? Ni nini yani? Tuelewe nini?
Sawa, msipojiuzulu hamvai jezi mwende uwanjani.
Hiyo kujiuzulu swala lingine. Ujue shabiki huwezi kumwambia kitu.
Nataka kujua msimamo wako Mandala.
Kwani kueleweshe, ngoja nikueleweshe.
Nataka kujua msimamo wako.
Nisikilize. Naweza nikasema kwamba viongozi wasipojiuzulu tusinunue jezi. Naweza nikasema au mkanunua jezi. Lakini mpira upo ndani ya moyo wa mtu. Na siku zote ili mshabiki anunue jezi au aende uwanjani, timu iko inafanya vizuri. Si ndio? Inawezekana hata usimhamasishe mtu, lakini unashangaa tu watu jezi anunui. Unashangaa viwanja vinakuwa vyeupe kutokana na mwenendo wa klabu ulivyo. Hapa ni tafsiri sahihi mpaka watu wanafikia hatua kuhamasishana. Viongozi wajitathmini. Hawa wanaohamasisha hawa ndio wananunua jezi 7 kila msimu. Uongo kweli?
Kweli.
Hawa wanaohamasisha ndio wanaosafiri na timu. Viongozi wana kitu cha kujifunza. Hawa watu ambao wanaosafiri na timu kila siku. Kwani Dr. Mo asafiri na timu?
Anasafiri.
Dr. Mo anunui jezi za Simba?
Ananunua.
Mpaka anafikia hatua anataka hamasisha watu wasinunue jezi. Kuna shida ipo, ni sehemu ya viongozi kujifunza. Wasitumie wanashabiki wanapotoa hisia zao waanze kutoa vitisho. Unajua ubaya viongozi wetu sisi wa Simba hawako smart. Shabiki anapotoa maoni yake, anapoumia, anapoongea, anakuja na kauli za vitisho. Sisi tuna haki. Wao wanatuongoza, sisi ni mashabiki, tuna haki. Tuna haki ya kutoa maoni yetu. Kama ututoshi tunakwambia ututoshi. Uje na kauli thabiti. Mbona anakuja na kauli nzuri? So unaanza oh, wanaongea hao ni mashabiki sio wanachama. Kwa hiyo mashabiki hawana thamani, wanachama ni wana thamani, ndio tafsiri yake, si ndio? Kwa kauli ya Mangungu anayoongea kwamba wanaongea ni shabiki tu, sio mwanachama. Kwa hiyo shabiki hana thamani. Ukiangalia klabu ya Simba asilimia, kama kuongelea asilimia wanachama kuna 10% tu, 90% yote ni mashabiki. Unavyowabeza mashabiki, mashabiki wahamasishana wasinunue jezi, mwabeza. Je, mashabiki wahamasishana wasije uwanjani, mwabeza? Unapokuwa kiongozi fikiria, unapoongea kauli fikiria. Hawa wanaolalamika Simba wameumia, hawa wanaolalamika ndio wanaokusifia, hawa ndio wanaosafiri na timu, hawa ndio wananunua jezi. Kwa hiyo mtu anapolalamika muelewe analalamika nini. Kwani viongozi mmekosea.
Kweli haiwezekani timu nzuri, timu bora kama Simba misimu minne isichukue kombe lolote. Haiwezekani tukafungwa na Yanga mechi ya kijinga bila maandalizi, alafu watu wanyamaze. Unafungwa na Yanga mara tano watu wananyamaza. Viongozi wa Simba wanaonaje hili swala? Haya maswali wanaonaje? Washabiki wanaangalia timu yao, Yanga wanapita Msimbazi, wanachukua janga afu wanatupa Jakopo kopo kwenye jengo letu. Wanajisikiaje viongozi wa Simba? Mangungu ili swali ajibu. Anaonaje Yanga wanakuja kwenye klabu yetu, wanachukua janga wanalitupa kwetu sisi. Wanaonaje? Yanga wanaonaje sisi tunavyoitwa Viola? Sisi ya Viola, Yanga wanajisikiaje? Yanga wanaonaje ngamia wetu wa msemaji wanamnywa supu? Wanajisikiaje? Kwa hivyo mashabiki wana haki ya kuongea. Tuache sisi tuongee. Hata rais wa nchi mwenyewe kuna baadhi ya wananchi wanamsema. Na kiongozi ili uwe bora usiogope maneno ya kusemwa. Kuna muda unakusemwa na kusifiwa. Muda wa kusema ukifika utasema kwa sababu watu hawajakuelewa ulichokifanya. Kwa hiyo unapokusema ni moja ya majukumu ya uongozi, utakiwa kuwa na panic. Watakoje na lugha. Rais Mama Samia asemi kwani? Mbona akija kwenye mkutano wananchi wote wa kwake? Watu kibao wanamsema. Au Magufuli hata kwa asemu, alikuwa anasema kaka watu wote wa kwake. Ndio maana ya kuongoza watu. Kama hivyo basi nchi isingekuwa inaongoza, maana kuna wapinzani wapo. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, kubali yote ya kuongozwa, ya kusemwa, kusemwa na kukataliwa, utakuwa ukubali yote.
Sawa. Endapo muda wa viongozi waliopo utaisha ama watajiuzuru, unafikiri kuna haja ya kupata viongozi vijana na sio wenye umri ulioenda, amini wazee?
Mawazo yangu naongea sasa. By me mawazo yangu. Sikiliza. Mimi mtazamo wangu kile nichangia hoja za Simba, katiba ipitishwe kwanza. Swala la kwanza, utakiwi kuwa mwenyekiti kama wewe maskini, utakiwi. Mimi binafsi. Yaani ili uwe kiongozi wa Simba, mwenyekiti wa Simba, tutakuwa tuangalie una utajiri gani, una kiasi gani cha pesa, kipato chako wewe una kiasi gani. Lazima tukijue. Kwa sababu hatutaki mwenyekiti maskini, matokeo yake ndo haya mambo sisi hatuyataki. Unakumbuka Hans Poppe? Hans Poppe alikuwa na hela zake mfukoni, si ndio? Kwa hiyo tunapokuwa na tajiri mwenye kipato, hata hii migogoro hutoiona, si ndio? Mimi hata leo nigee Simba, mimi sinapiga makelele kila siku. Unikabidhi Simba ndio mwenyekiti, lazima nijiangalie mimi kwanza kutokana na hali yangu ilivyo. Lakini anapokuja tajiri, yeye mwenyewe yuko vizuri, kwa hiyo lazima aangalie maendeleo ya nini ya timu. Kama huna pocket money, usiguse Simba. Tunakufanya research, unagombea mwenyekiti na kipato gani? Hauna, kaa pembeni. Mtu kama Mo Dewji ndio mwenyekiti. Haje na wawekezaji wengine wakae, tunataka hivyo. Na Simba isiwe na jopo la viongozi kubwa, viongozi wote wamekaa msururu huku. Msururu, msururu, akitoka ni bajeti tupu ya kikao bilioni 1 ya nini sasa? Viongozi 7 tu wanatosha. Yaani Simba ilikuwa hivyo tu. Ateba rudisha Mayele, Chama sikachwa, Yanga chukua Chama mrudishe, mweke namba 10.
Chama mtampokea?
Shughuli imeisha. Hey, kwani namba 10 si mzuri tu yule?
Nasikia kamwaga wino.
Ah, ndio na usima zangu mimi, ndio mingi kwa kocha. Litafuta Mayele acha Ateba.
Nataka tumzungumzie pia Kibu Dennis Prosper Mkandaji. Kibu Dennis alikuwa sehemu ya kikosi cha Taifa Stars ambacho kinajiandaa kushiriki michuano ya CHAN ambayo itafanyika kuanzia mwezi Agosti. Baada ya kujumuishwa kwenye kikosi hicho alichelewa kambini, hivyo basi watu jopo la uongozi likaamua kumtoa kwa sababu kachelewa kambini, lakini sababu zinasemekana kwa nini kachelewa kambini, nikaenda Marekani, anafanya majaribio kwenye moja ya timu inayoshiriki ligi kuu huko. Watu wengi wamemshtumu kwamba anakosa ule uzalendo wa Taifa Stars. Wewe unaizungumziaje hili?
Ah, yule ni kijana anatafuta maisha yake kweli, kuna kosa kweli kalifanya kukosa uzalendo, lakini ni moja sababu kutafuta maisha yake, kujitengenezea maisha yake. Kiwa na ndoto za kufika mbali kama hivyo, anapata fursa za kwenda kujaribiwa nchi kubwa. Marekani ni nchi kubwa. Mpira kuna vitu viwili wanavyo. Kuna kuitafuta hela, alafu kuna kulinda kipaji chako au kujitengenezea kipaji. Mchezaji anaweza kuja kukataa hela alafu akakubali sehemu kwa ajili ya kipaji chake. Hiyo pia ipo. Yaani mchezaji anaweza akajua donge nono Uarabuni akakataa akakubali kwenda kucheza Barcelona kwa ajili ya kutengeneza nini? Kipaji chake. Sio Kibu Denis kama ana focus kwenye hela, anaona Marekani kitende kamlipa, huwezi kumpangia.
Bwana Mandala, mimi nikushukuru kwa muda wako. Nafikiri haya ulioongea basi tutayapeleka kwa Tanzania wajue ni namna ipi ama tupo sehemu gani kwenye soka letu la Tanzania.
Nashukuru ndugu yangu.
Shukrani sana.